Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukiwa kwenye kujibisha maswali yenu wasikilizaji wema, Mwenyezi Mungu awatakabalia amali zenu zote. Swala linasema, ukiwa umefunga kisha ada ikaja ikiwa imebaki dakika 10 kuadhiniwa, je, wapasa kufungua ama kungojea kufungua na wenzako na saumu itahisabika? Jibu la suala hili taijibu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha aqbalatil haidhatu fada'i salata, hedhi kikabili basi acha swala. Wa idha adbarat, hedhi kikatika, faghsili anki dama wasalli, osha damu na uswali, jitwahirishe na uswali. Ni hadithi ambayo iko kwa Sahih Abi Daud wa Sahih An-Nasai. Sasa wanavyoni wetu wasema, anapofunga mwanamke mara akapata damu ya hedhi kabla ajua kutwa, basi saumu yake itakuwa imebatilika na yeye atakuwa ni mwenye kufuturu, ni mwenye kufungua, basi ana haki ya kula na kunwa, na inawajibika kwake aikidhi hii siku, kwa sababu imenjilia ada yake kabla ya kuadhiniwa kwa dakika 10. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwingine asema, ndugu yetu asema, Allah amjazi kila la khairi shekhe wetu, ya Rabbi amuhifadhi, twapata faida alhamdulillah. Na sisi tunakujibu kwa niaba ya Harakatu Da'wa, Mungu akujazi khairi pia na atuwafikie sote na yote tunayoyafanya ingie katika mizani ya wema wetu siku ya Kiyama. Maana mwasoma kwetu na twasoma kwenu. Kama hamutuulizi hatuwezi kupakua vitabu, twapakua vitabu kwa sababu yenu. Jazakallahu khairan. Na mwingine asema, mwanamke amefariki na bado alikuwa yuadai mahari, mume atalipa vipi? Mume ni amche Mungu, yeye ajue ya kwamba ana deni adaiwa na ni haki hii ya yule mama, na pengine mama awe ameenda mbele za haki, ameacha na mtoto. Hii deni yake ya mahari itakuwa ni haki ya yule mtoto aliyebaki, kama alibakisha mtoto. Lakini ikiwa vovote itakavyokuwa, ni haki atefute wahusika wa ule mke awalipe mahari ya mwenda zake, kwa sababu ni haki yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mwingine anasema mume yuwamlazimisha bibi yake afanye family planning na mke hapendi, je, afanyeje? Shukran. Jibu la suala hili, na una haki pengine kuuliza, pengine kupata ufafanuzi zaidi, lakini tumeona kwamba ulama wetu watuambia kuzaa ni haki kwa kila mmoja kati ya mume na mke. Al-injabu haqqun likulli wahidin min az-zawjain, na itakuwa haifai kwa mmoja wao, mume ama mke, kusababisha kuzuia kwake ama kuchelewesha kwake hili jambo la kizazi, illa biridha al-akhar, isipokuwa kwa ridhaa ya mwingine, kwa kushauriana, kwa sababu si katika haki yake kuzuia mimba au kuzuia usizae isipokuwa kwa ridhaa yako. Hili la kwanza tulifahamu vizuri sana. Lakini ulama wetu wasema bihusni al-ushra, kwa uzuri wa tangamano, an yakuna kullu min az-zawjaini ala ilmin bima yafaluhu al-akhar, ni wote mke na mume awe na ujuzi na ufahamu kwa linalofanywa na mwingine. Limadha fima lahu alaqatun bilmuasharati zawjia, kwa lile walilonalo katika alaka za zaujia, mume na mke.
Kwa hivyo hana haki ya kulizuia hilo. Kisha na hilo la kufanya family planning, wallahi ulama wetu wote wana walivyosema, hatimaye ni kuingia kwenye dhara tu mwanamke na kukosa maisha yake ama kudhalilika kwa magonjwa ambayo waliyadhu billahi min dhalik. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mwingine asema, anauliza kuwa ukiwa kwa siku zako unaruhusiwa kushika Qur'ani hata kama unashika kwa kitu, kwa kizuizi. Kwanza tufahamu, ulama wetu watuambia inafaa kwa mwenye ada kusoma Qur'ani kwa dharura bila kuigusa ile Qur'ani, bila kuushika ule mswahafu. Na hili limesemwa na faqihi wetu wa dunia hii Muhammad Saleh ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, na mwanachuoni wetu mkubwa Mwenyezi Mungu amrehemu Ibn Baz ambaye ni mwalimu wa Ibn Uthaymin, naye asema yafaa kwenye kauli mbili iliyo sahihi zaidi ya ulama, lakini bila kuugusa, bila kuushika ule mswahafu. Ikihitajika kusoma kwenye mswahafu, basi pia akajuzisha unaweza kuushika kwa kizuizi, kwa kitambaa kilicho safi, ama ikiwa ni handkerchief, ama ikiwa ni gloves, ama mfano wa hapo, kwa haja na kwa dharura zisizoepukika, lakini hafaa kusoma bila kugusa. Ikitokea haja, kipimo na ramani ni hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Je, kuna sunna ya kablia ya alfajiri? Naam. Sunna alfajiri ni rakaa mbili kabla yake, baada ya adhana ya pili ya alfajiri. Na suna hii, rakaa mbili hizi zimetiliwa mkazo sana katika miongoni mwa suna ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuziacha akiwa mjini na akiwa safarini. Lakini pia sunna ya rakaa mbili hizi ni kuzihafifisha, uzisali kwa wepesi, usizirefishe. Wamenasi mafaqihi, wanavyoni wetu wa fiqhi, kwamba yoyote atakayekuja msikitini na swala ikawa imesimamishwa, swala ya asubuhi, yeye afaingie pamoja na imamu aswali faradhi, aipatele jamaa ya alfajiri, kisha aikidhi akidhi rakaa mbili hizi baada alfajiri mubasharatan, ainuke aikidhi hapo hapo, kwa hadithi iliyothubutu kutoka kwa Qais bin Umar radhiyallahu anhu asema, aliniona mimi siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa na swali rakaa mbili za alfajiri baada ya swala alfajiri. Akanambia, rakaa mbili hizi ni za kazi gani? Ni rakaa mbili gani hizi ewe Qais? Nikamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sikuwa mwenye kuziswali zile rakaa mbili za alfajiri, basi ndizo hizi nazikidhi. Basi yafaa kuzikidhi rakaa mbili hizi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Na swali tarawehe nyumbani na sijahifadhi ila sura kidogo sana za juzuu ya Amma. Je, yafaa kushika mswahafu kusoma moja kwa moja kutoka kwenye mswahafu? Ulama wetu wasema hapana ubaya kusoma Qur'ani kupitia kwa mswahafu, kushika mswahafu katika swala za sunna kama kisimamo cha usiku. Ibn Baz rahimahullah atuambia yafaa kusoma Qur'ani kupitia kwa mswahafu ukiwa umeshika mswahafu katika swala ya tarawehe kwa yule ambaye hakuihifadhi Qur'ani. Na madhehebu ya Shafiia, haya ndiyo madhehebu ya wafuasi wa Imamu Shafi, na ndiyo fatwa iliyofutiwa katika madhehebu ya wafuasi wa Ahmad bin Hanbal, kujuzu kusoma ukiwa umeshika mswahafu katika swala kwa imamu na anaiswali peke yake. Hapana tofauti katika hilo katika swala ya faradhi wala swala ya sunna, na kati ya mtu aliyohifadhi au mwingine ambaye kuhifadhi. Na hii ndiyo kauli iliyotegemewa. Haya ndiyo tulioruzukiwa kuyajibu kwa leo katika masuala yaliyotujilia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.